Asifiwe.
Amen.
Basi tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza kwa nyuma kidogo, na leo tukiwa tunaendelea nalo, na somo letu lina kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Kama yamkini ndio mara ya kwanza unalisikia somo hili au ndio mara ya kwanza umefika katika mfululizo wa masomo haya, basi tafuta namna ya kuweza kupata mahali ambapo tumeanzia ili kusudi uwe na mtiririko mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kipindi kilichopita tulijifunza kwa habari ya Agano Jipya na Agano la Kale. Haya mambo yamegawanyika katika namna gani, na tukaona ya kwamba Agano la Kale ni agano ambalo Mungu aliliweka kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini kwa ufupi tu, kwa kidogo, tukaona kwa habari ya Agano Jipya ni agano ambalo Bwana amelisimika au ameliweka kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Ikiwa ni pamoja na sisi watu ambao kwenye maandiko ya Agano la Kale tunasemekana au tupo kwenye kundi la watu wa mataifa. Lakini tunapoingia kwenye Agano Jipya ni agano ambalo linatuhusu sote. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona Agano la Kale lilikuja kwa mkono wa Musa pale katika mlima Sinai, lakini Agano Jipya lililetwa, lilikuja na Yesu mwenyewe na lilifanyika katika mlima Goligota. Na kwa kipindi kilichopita tuliangalia detail kadhaa kuhusiana na habari ya Agano Jipya na Agano la Kale. Hili lina sifa gani na hili lina sifa gani katika namna ya kuweza kuyatofautisha. Sasa tutaanza kuingia ndani kidogo siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa leo tutaanza kuingia kwa ndani kidogo katika somo letu hili ambalo lina kichwa kikuu kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa leo tutakuwa na kichwa kidogo ambacho kinachosema kuondolewa kwa Agano la Kale na kusimamishwa kwa Agano Jipya. Je, ni wakati gani sasa ambapo lile Agano la Kale lilikomea na hatimaye Agano Jipya kuanza? Na tukipata mahali hapo itatupatia picha ya kuona kwamba ni mahali gani ambapo sisi watu ambao tulisemekana ni wa mataifa au ni wa mataifa tunaanza kuingia kwenye agano, na hilo agano ni lipi na lina mambo gani ndani yake ambayo sisi yanatuhusu kuweza kuyaishi na kuyatendea kazi. Na tuone sasa kuanzia kwenye mpaka huo kurudi nyuma ni mambo gani ambayo tunayasoma kama historia kati ya agano la Mungu na taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tulisema kwamba kwenye Biblia, unaposema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, na hivi vitabu vimegawanyika kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini kwa Agano la Kale ni sehemu ambapo tunaitumia kama sehemu ya kumbukumbu ya kujifunza kwa habari Mungu alitembeaje na watu wake na mpaka leo hii tunaelekea wapi. Sasa basi, kwa hapa tena tukaangalie ni mahali gani ambapo ile Agano Jipya lilisimamishwa. Na hapo tunaanza kuangalia kwenye mistari hii kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 27, ule mstari wa 50 mpaka wa 53. Aliyefika mahali hapo atusomee. Kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 27, ule mstari wa 50 mpaka mstari wa 53. Ni mahali hapo ambapo sasa Agano Jipya linasimamishwa au linaanza kutenda kazi rasmi, na Agano la Kale ambalo lilitumika kama kivuli cha Agano Jipya, na hatimaye kile kitu chenyewe kinakuja kusimama. Ehe, aliyefika tusomea.
Nitasoma Mathayo Mtakatifu 27 mstari wa 50 mpaka 53.
Amina.
Naye Yesu akisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Haleluya. Kama wewe sio msomaji mzuri wa Biblia, hii inaweza ikawa ni habari mpya sana kwako, ya kwamba wakati Yesu akikata roho pale msalabani, kuna kitu kimoja kikubwa kilitokea. Na hicho kitu kikubwa kilichotokea ni kupasuka kwa pazia la hekalu kutoka juu mpaka chini. Sasa mtu mwingine anaweza kaa asielewe kwamba pazia ni kama lile la chumbani kwangu au lile la sebuleni kwangu au ni pazia la namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie Bwana Sulemani kugawa hizi karatasi kwa watu wazima. Hizo karatasi, samahani, hiyo ya kwangu hiyo nzuri sana, hiyo nzuri sana ya kwangu. Kwenye hizo karatasi ni mchoro ambao unatuonyesha kitu ambacho kinaitwa hema la kukutania. Hema la kukutania. Hema la kukutania. Na hili ni hema la kukutania kwa maana ya kwamba kwa leo hii tuseme kwamba ni nyumba au kanisa kama ambavyo tumezoea kusema. Lakini tukiingia kwa ndani tutakuja kuambizana kanisa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hili hema la kukutania yalikuwa ni maelekezo ya Mungu kwa Musa jinsi ambavyo anatakiwa kutengeneza hiki kitu. Na hiki kitu kilikuwa ni mahali maalum pa kufanyia ibada. Palikuwa ni mahali maalum pa kufanyia ibada. Na kwa wakati huu taifa la Israeli lilikuwa njiani likitoka Misri likielekea kwenye nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Sasa kwa kuwa maisha yao yalikuwa ni ya safari siku zote, kwa hiyo Mungu akawaambia watengeneze hema la kuabudia au la kukutania ambalo litakuwa na namna ya kuweza kubebeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kwa taswira hii, kwa ramani hii, baada ya kufika walipokuwa wanaelekea, na kwa mkono wa mtoto wa Daudi ambaye ni Sulemani, ndio alikuja kulijenga sasa hekalu maalumu la kudumu na lenye thamani kubwa kwa kufuata mchoro huu ambao Mungu aliwaelekeza kutengeneza. Na hapo kwenye ile habari ya Yesu na yule mama Msamaria pale kisimani, yule mama akamwambia ya kwamba nyinyi Wayahudi mnaabudu Yerusalemu kule kwenye hekalu. Ilikuwa hakuna namna ya kuweza kufanya ibada kwa namna ile ambayo ilikuwa takiwa, isipokuwa ni mahali fulani ambapo kuna jengo hili lenye ramani hii na vitu hivi ambavyo vinatakiwa kuwemo, na ndipo hapo Mungu alitoa maelekezo pa kufanyia ibada na wala sio mahali pengine, ambapo Wasamaria na watu wengine walikuwa na namna yao mingine ya kuabudu, wengine milimani, wengine kwenye miti, wengine wapi, kila wenyewe kwa namna yao. Lakini kwa taifa la Israeli walikuwa wanatakiwa kwenda kuabudu mahali hapa. Japo za wakati huo tayari ilikuwa limeshajengwa katika namna ya kudumu la kuweza kukaa na kueleweka vizuri. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Saidie moja. Sasa hapa tutazidi kuchambua kitu kimoja baada ya kingine tutapozidi kuelekea huko mbele. Lakini kwa leo nataka nikuonyeshe hiki kitu ambacho kinasemekana pazia likapasuka kutoka juu kuja chini. Hii yamkini kuna vitu kadhaa ambavyo tutazidi kuelekezana hujaviona hapa. Tunapozungumza pazia la hekalu, hakikuwa kama pazia lile la nyumbani kwako. Hili pazia lilikuwa ni pazia lenye heshima zake. Alikuwa ni mtu maalum wa kuweza kulipita ile pazia kwenda upande mwingine. Ni kuhani mkuu, na alikuwa anafanya hivyo mara moja kwa mwaka, tena kwa maandalizi ya kutosha.
Alikuwa akiingia kwa namna isiyokuwa sahihi, hachomoki kule, anafia huko huko, na alikuwa anafungwa kamba wakati akiingia kule. Bwana Yesu asifiwe. Sina namna ya kuweza kuingia sana huko ndani, lakini ninachotaka tu kukwambia kwamba ukiangalia kwenye huo mchoro, kwenye hiyo karatasi yako hapo, kuna ufito mkubwa pembeni. Unaona ufito mkubwa pembeni. Hebu mpatie na Imani bwana, mpatie na Imani, mpatie na Eva. Eva yule pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna ufito mkubwa unaona kwa nje hapo. Huu ulikuwa ni kama fensi kwa lugha nyingine. Haleluya. Hii ilikuwa ni kama fensi ambayo huko ndani sasa kuna vitu vinavyoendelea, na hii fensi iliitwa ni ua wa maskani. Yaani ni kama fensi fulani. Na hapo unapoona mkono wa kulia kuna mlango wa kuingilia kwenye hiyo fensi. Na ukiingia huku ndani utakuta kuna madhabahu ya shaba. Unaiona? Lakini kabla ya kufikia kwenye madhabahu ya shaba hapa, haitakiwa mtu aanzie kwenye birika. Kuna birika hapa chini. Unaiona birika? Ehe, kuna watu hapo wanafanya shughuli fulani. Hiyo shughuli fulani tutaiona huko mbele. Lakini hapa pia kulikuwa na madhabahu ya shaba kwa ajili ya kazi fulani ambayo tutaiona huko mbele. Lakini ukiingia ndani kuna mahali panaitwa patakatifu. Mahali patakatifu. Katika mahali patakatifu hapa kulikuwa na vitu vikuu vitatu. Kulikuwa na kinara cha taa, unakiona, cha dhahabu, taa saba ziko hapo. Lakini pia kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho. Lakini pia kulikuwa na madhabahu ya uvumba. Haleluya.
Amina.
Okay. Lakini ukiingia tena kushoto zaidi, kushoto kwako kwenye chumba kinachofuatia ni patakatifu pa patakatifu au patakatifu sana. Na huko patakatifu sana kulikuwa na vitu kadhaa. Kulikuwa na kiti cha rehema ambacho kimefunikwa na makerubi. Utaona kama vile viumbe fulani vina mabawa fulani hapo. Kuna kiti. Yamkini usikione vizuri kwa macho, lakini hapo kuna kiti ambacho kimefunikwa na hayo makerubi. Lakini kuna sanduku la agano ambapo ndani ya sanduku la agano kuna vitu ndani yake humo, tutazidi kuviona huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nataka nikuonyeshe hiyo pazia liko wapi. Pazia lipo hapa, linatenganisha huku patakatifu patakatifu na hapa mahali patakatifu. Kwa hiyo pazia lililopasuka lilikuwa linatenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu au patakatifu sana, ambapo alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake, tena kwa maandalizi na vigezo na masharti vya kutosha na tahadhari mpaka za kufungwa na kamba, kwa sababu akikiuka namna ya kuingia kule hachomoki, anatoka akiwa maiti. Sasa basi, kitendo cha kupasuka kwa hili pazia ilikuwa ni ishara ya kwamba zile taratibu na namna za ibada ambazo zilikuwa zikifanyika mwanzoni, ambazo Mungu yeye mwenyewe alizielekeza kuweza kufanyika, hazina maana tena, hazina maana tena, na badala yake kuna utaratibu mpya wa kuweza kufanya ibada, na hiki kinabaki kama historia kwamba kiliwahi kuwepo.
Amen.
Angefanya mwanadamu tungesema yamkini huyo amekengeuka au amepagawa, ameleta fujo, lakini ni Mungu mwenyewe alilipasua kutoka juu kuja chini. Lingeanzia chini kwenda juu, tungesema labda amepiga mkasi, lakini limetokea juu kuja chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ndio hicho tunachokiona hii pazia kwenye hii Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka na 53. Okay, lakini basi unapozungumza kwa habari ya agano la kale, especially kwenye swala la ibada, ilikuwa ni kivuli cha kitu ambacho ni halisi. Unapozungumza kivuli, maana yake kuna kitu ambacho ni chenyewe na hiki ni kivuli. Kama unapotembea ukiona kivuli cha binadamu utasema huyu ni mwanadamu, si ndio? Ukiona kivuli cha mbuzi unaweza ukasema huyu ni mbuzi au ni swala, eh? Lakini utakuwa na picha ya kitu fulani ambacho ni halisi badala ya hicho kivuli unachokiona. Kwa hiyo basi, agano la kale especially kwa habari za ibada kilikuwa ni kivuli Cha kitu ambacho ni halisi, na kitu halisi ndicho hiki tunachokiishi leo.
Amen.
Lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi ya vitu ambavyo wenzetu wanaendelea kuvichukua vile vile vya Agano la Kale kutoka humu na wanaendelea kuvifanyia ibada au kufanya utaratibu wa ibada kama walivyokuwa wakifanya wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazidi kuingia kwa ndani, tunazidi kupekua kwamba lipi tunabakiza kama historia na lipi tunaendelea kuliishi.
Amen.
Na tukisogea kwenye mstari wa kwenye maandiko haya ya Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka 21. Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 19 mpaka wa 21, katika kuendelea kuthibitisha kwamba hili agano la kale lilikuwa na mahali ambapo linakomea na badala yake kuna kitu ambacho ni halisi kinakuja kusimama.
Amina. Nitasoma waraka wa Ibrania sura ya 10 19 mpaka 21.
Amina.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Haleluya. Fuatilia vizuri haya maneno na ukilinganisha na hiki kilichokuwa kikifanyika wakati au kwenye mazingira ya ibada ya Agano la Kale. Maandiko yanasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Na anaposema patakatifu anamaanisha patakatifu pa patakatifu kule ndani ambako walikuwa wakiingia kuhani mkuu peke yake
Amina.
kwa damu ya Yesu. Huyu kuhani mkuu alikuwa anaingia kwa damu ya wanyama, kwa damu ya wanyama, kwa damu ya wanyama ndio alikuwa anaingia nayo kule patakatifu pa patakatifu. Lakini sisi tunaambiwa tunaingia kule kule alipokuwa anaingia huyu kuhani mkuu, na sisi tunaingia sio tena kwenye jengo kama hili, sisi tunaingia mahali penyewe.
Amen.
Na namna ya kuweza kuingia sisi hatuingii na damu ya mafahali tena, tunaingia kwa damu ya Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, 20 maandiko yanasema njia ile aliyotuanzia ni nani? Ni Yesu. Maana yake kuna mahali ambapo alipoanzia na alipotuanzia ndio hapo ambapo tunasoma kwenye Mathayo 27:50 mpaka 53. Iliyo hai ipitayo katika pazia. Hiyo pazia ambayo iliyopasuka ndio mahali hapo ambapo njia ilipofungukia, yaani mwili wake. Damu ya Yesu ilichuruzika kutoka kwenye mwili wake kuja nje. Maana yake kuna mahali ilipita, na mahali ilipopita ni kwenye mwili wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na kuwa kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na unaposema kwa habari ya kuhani, tutaangalia huko tunapozidi kusogea kwamba kuhani mkuu na sisi ni akina nani katika hili agano la leo. Lakini kama ukifuatilia vizuri hapo kwenye hiyo Mathayo 27:50 mpaka 53, utaona kuna vitu vilifanyika. Makaburi yalifumuka, watakatifu wakaibuka, na Yerusalemu wakaingia na wakafika wakawapa hai ndugu zao. Lakini waliofufuka ni watakatifu, sawa? Sio wengineo, ni watakatifu. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Yesu alishuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mamlaka yote, ndicho kilichotendeka hapo. By that time, wakati ule wa nyuma, watu wote walikuwa wakifa walielekea kuzimu. Lakini kule kuzimu kulikuwa na kutengana tena, lakini watu walikuwa ndani ya eneo la kuzimu. Ukipatia habari ya Lazaro na tajiri utapata hiyo picha vizuri. Kwa hiyo baada ya Yesu kuingia kule akawafungua wale watakatifu na wakachomoka. Wakaelekea wapi? Wakaelekea mahali ambapo alielekea yule mnyang'anyi mmoja aliyekuwa na Yesu pale msalabani wakati Yesu akisulubiwa.
Unanipata vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Alimwambia amini amini, leo hii utakuwa nami wapi?
Peponi.
Ehe. Kwa hiyo wewe waliofufuka walipita tu hiyo sehemu kuwapa hai ndugu zao, alafu wakaelekea zao wapi?
Peponi.
Kwa sababu ukisoma vizuri hapo utaelewa ninachokueleza. Sasa naogopa kuingia huko nisije nikahama kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa hivyo ndio tunaona ni kwa jinsi gani agano la kale lilifika mahali likakomeshwa na namna zake za ibada zote, na badala yake zikatengenezwa namna ambazo ni halisi katika ibada. Tusome na hiyo Waefeso 2:11 mpaka 16 inasemaje? Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 16.
Amina. Nitasoma
Ndiyo.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 16. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Haleluya. Kama tuko pamoja kwenye kipindi kilichopita tuliona ya kwamba lile agano la kale lilisimamishwa kwa ishara ya tohara ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapa tunaona Paulo akiandikia Waefeso haya maneno kwa habari ya tohara, na hii tohara ambayo alifanya Yesu ni tohara ya ndani, tohara ya mioyo. Na tukisoma kuanzia pale 14 tunakuja tunakiona kiambaza ambacho ni hilo pazia. Mstari 10 anasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Anaposema wawili kuwa mmoja, maana yake ni kwamba taifa la Israeli ndio lilikuwa taifa takatifu, taifa teule ambalo ndio Mungu alikuwa akitembea nalo. Sisi watu wengine wa mataifa tulikuwa hatuna ibada kama ilivyokuwa katika utaratibu wa Mungu na taifa la Israeli. Lakini Yesu baada ya kuja akatuunganisha wawili, kwa maana ya kwamba watu wa mataifa na taifa la Israeli, akatuweka kuwa pamoja, kuwa kitu kimoja. Hakuna Muisraeli tena, hakuna Mtanzania tena, badala yake akatufanya kuwa mmoja. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mmoja mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Na hilo ndio lilofanyika katika mlima Goligota. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia hapo juu kuna swala la kiambaza. Kiambaza ambacho ni kitu ambacho kilikuwa kinaweka ni kama ukuta fulani au kutenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu kilichotenganisha ndio hilo pazia ambalo sasa lilitenganishwa na kufanywa kuwa wazi. Hakuna Mwisraeli wala Mtanzania, tulikuwa ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa mpaka hapo na imani tunaanza kupata picha ya kwamba hilo agano la kale na agano jipya Kuna mahali vilikoma na mambo mapya yakaanza kwa namna nyingine kabisa. Okay. Sasa wacha tuingie kipengele kidogo kwa hizi dakika 15. Kwa hizi dakika 15 yamkini zisiishe kabla tuingie kwenye maombi. Tuangalie kwa habari ya ibada. Ibada ilivyokuwa ikifanyika kwenye Agano la Kale na ibada inavyotakiwa kufanyika kwenye Agano Jipya. Lakini sasa ili kusudi tujue kwamba ibada katika Agano Jipya inatakiwa kufanyikaje, kwa kuwa kulikuwa na kitu ambacho ni kivuli na hiki ambacho kilichopo sasa hivi ni kitu halisi. Tuone kile kitu ambacho ni kivuli kilikuwa kikifanyikaje. Swala la ibada. Ibada katika Agano la Kale kuna namna ilivyokuwa ikifanyika. Lakini kabla tujaendelea zaidi kwa kuangalia ilikuwa ikifanyikaje, tuangalie nini maana ya ibada. Ibada. Watu leo sisi tumekuja ibadani, eh? Tumekuja ibadani? Ehe. Kwa hiyo inawezekana usiwe na tafasiri halisi nikikuuliza kwamba ibada ni nini, lakini ukawa na picha fulani ambayo hata yani huwezi ukaieleza ikaeleweka, lakini kuna namna fulani, kuna picha fulani au maelezo fulani ambayo ulionayo. Kwa maelezo ya mafupi na ya ujumla, tunapozungumza ibada ni upatanisho. Nikiandika nitatumia muda mrefu. Acha nikusomee. Ibada tafasiri yake ni hii. Ibada ni upatanisho kati ya mtu na Mungu. Ibada ni upatanisho kati ya Mungu na mtu, au kati ya mtu na Mungu. Hiyo ndiyo ibada. Sio ibada, ibada. Haleluya. Ni nini? Ni ibada. Ibada ni upatanisho kati ya mtu na Mungu. Lakini hii haikomei tu kati ya mtu na Mungu. Kuna ibada nyingi. Ukidadavua maana ya ibada, kuna watu wanaabudu mizimu, si ndio?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo waabudu mizimu wanafanya upatanisho kati ya yule mtu anafanya ibada na ile mizimu. Na ndio maana kama nyumbani kwenu labda mnaabudu kwenye limti fulani, labda ni limkuyu au limbuyu, mnapoenda pale kunakuwa na kuhani ambaye anafanya maongozi kati yenu pale. Atakuwa anazungumza kama kuna vitu ameenda navyo, kama ni nafaka fulani, kama ni pombe, kama ni nini, kuna maneno anazungumza. Kama hujawahi kwenda, basi hebu mtafute ambaye ashawahi kwenda kusimulia upate picha fulani ya ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umepelekwa ukiwa bado mdogo au ukiwa mtu mzima, utasikia aliyekupeleka anaongea na watu au vitu ambavyo wewe huvioni.
Mm.
Sawa? Lakini yale maneno anayoongea kana kwamba anaongea na mtu kabisa, yani mtu kabisa.
Mm.
Tena namna ya kwenda pale kuna vigezo na masharti vya kwenda.
Mm.
Yamkini kuna eneo fulani ambapo ukifika hapo hutakiwi kuingia na viatu wala ndala, si ndio?
Mm.
Labda utembee kwa miguu au kwa namna, au pengine hutakiwi kama ni mwanamke kwenda kichwa wazi, ufunge labda kilemba au namna gani, kwa sababu pale ni mahali pa ibada, panatakiwa kwenda kwa heshima na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani ni watu wanaingia na simu wakiwa wana chat. Hapo wanasema wako kwenye ibada. Lakini wakienda kwenye mizimu kule, yamkini hata simu unaambiwa weka kule kabisa. Hautaki kusogea na simu hapo kwa sababu mizimu ni mikali. Na unatii. Lakini hapo tukisema kwamba marufuku kuingia na simu, hiyo kanisa wamezidi. Anachosha. Sheria, sheria, sheria sana. Lakini ukienda kwenye mizimu kule utapata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema ibada ni upatanisho kati ya mtu na Mungu.
Kwa hiyo anayefanya ibada na mizimu, kinachofanyika ni upatanisho kati ya yule mtu na wale mizimu. Na vitu vinatokea kabisa bana, ujue. Sawa? Hii yani vitu vinatokea. Unaweza kumwaga pombe hapo au pengine ni maziwa yamewekwa kwenye chombo. Umeweka pale, umepelekea mababu ile mizimu ile. Umeweka hapo, ukija kurudi uyakute maziwa.
Mm.
Kama ni punje za nini hauzikuti. Vimeenda kweli yani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani vimeenda kweli. Kwa hiyo unajua kwamba alikuwa anaongea hapo, alikuwa haongei na hewa. Ni vitu halisi ambavyo havionekani lakini yanayotendeka yanadhihirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Sasa basi, tunapozungumza kwa habari ya ibada ni upatanisho kati ya mtu na Mungu. Sasa ukijua ibada ni upatanisho kati ya mtu na Mungu, na hata namna ya kuingia ibadani na kuwa ukiwa ibadani kutabadilika katika ufahamu wako. Sasa hii tumezungumza nini maana ya ibada, lakini kuna kitu kinaitwa kuabudu. Kuabudu. Kuna nyimbo za kuabudu eh? Eh? Na kuna nyimbo za sifa. Ndio. Na mimi sina shida na nyimbo fulani kuziita za kuabudu au nyimbo fulani kuziita za sifa. Ni majina ambayo tunatumia katika lugha ambayo tunaweza tukaelewana kwamba tunataka nyimbo ya namna gani. Mara nyingi tumezoea nyimbo ya kuabudu ni ile ya taratibu, si ndio? Lakini inaweza kuwa ni ya taratibu lakini ni ya sifa.
Mm.
Na tumezoea kwamba nyimbo ya sifa ni ile ya kuchangamka. Watu tunaruka lua lua lua. Yes yes, jema jema jema. Hizo ndio za sifa. Lakini unaweza ukapiga jema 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 na ni nyimbo ya kuabudu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo haitupi shida sana, ni katika lugha tunazozitumia kuweza kuelewana kwamba tunataka nyimbo namna gani. Lakini tukizichimbua ndani utakuta kuna ya kuabudu ya kuchangamka, kuna abudu ya taratibu, kuna ya kusifu ya kuchangamka, kuna ya kusifu ya kutulia. Sasa tunaposema kuabudu, kuabudu ni nini? Kuabudu maana yake ni hii, andika. Kuabudu ni hali ya kuonyesha utii. Kuabudu. Kuabudu ni hali ya kuonyesha utii. Kuabudu ni hali ya kuonyesha utii, unyenyekevu, heshima ya hali ya juu sana. Kama nimekuacha useme, tarudia. Ni hali ya kuonyesha utii, unyenyekevu, hali heshima, sasa heshima ya hali ya juu sana kwa anaye au kinachoabudiwa. Wewe andika hivyo hivyo, ukija kuisoma utapata mtiririko mzuri. Ni hali ya kuonyesha utii, unyenyekevu, heshima ya hali ya juu sana kwa anaye au kinacho. Sawa? Anaye au kinacho abudiwa. Anayeabudiwa anaweza kuwa ni Mungu, kinachoabudiwa kinaweza kuwa ni mizimu au ni vitu vingine. Sasa mfano wa anayeabudiwa au kinachoabudiwa, andika: kuna Mungu, miungu, mtu. Kuna watu wanaabudiwa, si unajua hilo?
Mm.
Mungu, miungu, mtu na kadhalika. Wangapi mshamuona Zumaridi au kumsikia? Sasa yule anaabudiwa. Yaani akiingia watendakazi mnasujudu. Unajua kusujudu? Kitendo cha kusujudu nakifahamu?
Mm.
Yaani kuweka chini paji la uso hivi. Hivi, au nikufundishe hivi. Sasa Zumaridi ndivyo huwaga anafanyia hivyo. Sasa huko ni kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukijua nini maana ya ibada, ukajua nini maana ya kuabudu na ukaviishi, Unapoingia ibadani hauwezi ukatoka kama ulivyoingia. Ukijua nini maana ya ibada, kwamba ni upatanisho kati ya wewe na Mungu, mnakuja kukutana na Mungu. Na mara nyingi tunamchukulia kuwa Mungu yamkini kwa kuwa hatumuoni, lakini mizimu yamkini tunaiogopa. Pengine tumekuwa nayo majumbani toka tukiwa wadogo, na tunaona manjonjo yake na vimbwenga vimbwenga vyake na namna ya kuviheshimu na kuviogopa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumalizie kwa leo kwa kuandika tu vipengele ambavyo tutakuja kuvidadavua wiki inayokuja. Katika ibada kuna vitu vikuu vitatu ambavyo ni lazima viwepo, au ilikuwa lazima hivyo vitu viwepo ili ibada kukamilika. Lakini hii haikomei tu kwa kipindi cha Agano la Kale, hii inakuja hata mpaka kipindi cha Agano Jipya, kwa sababu ni kitu ambacho kwenye Agano Jipya ni kitu halisi sasa. Kwa hiyo hichi kilichokuwa kinafanyika wakati wa Agano la Kale ilikuwa ni kivuli au kopi. Sasa mambo makuu matatu ambayo kwenye ibada yoyote ni lazima yawepo. Jambo la kwanza katika ibada yoyote ile au ilivyokuwa na sasa hivi ilivyo, kuna kitu kinaitwa hekalu. Na tunapozungumza hekalu, ndio kama hiki ambacho unachokiona kwenye karatasi hiyo niliyokupatia. Hiki unachokiona kwenye karatasi hapo, japo hii ilikuwa ni katika namna ya kubebeka. Kama ukiangalia vizuri, kuna mahali kuna kama vifimbo fulani kwa pembeni, vilikuwa ni vya kushikia wakati wa kubeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda na mpendo mwenzetu wa kwenye YouTube hapa tumuonyeshe kidogo na yeye aweze kuona kwamba hii ikoje. Isimpite sana namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika ibada yoyote ile, kama ibada ya Agano la Kale ilikuwa ni kivuli na hii ya Agano Jipya ni kitu halisi, maana hivi vitu bado vipo, lakini kwenye Agano Jipya ni nini au vinakaaje? Ndipo tunapozidi tutapokuja kuchimba zaidi. Kuna kitu hekalu. Hili hekalu alikuja kulijenga Sulemani katika namna ya ubora na thamani kubwa sana, hivi kwa kupata maelekezo haya, na kile kilichoko huku ndani kina kazi yake, na mpaka kwenye Agano Jipya vipo na vinatenda kazi, japo sio katika mfumo huu. Kwa hiyo tunapozungumza hekalu kwa lugha nyepesi, kwa wakati ule ni kama jengo ambalo ndani yake kuna vitu maalum vya kufanyia ibada. Lakini kwenye Agano Jipya hekalu sio jengo tena. Hekalu yani ni wewe, yani wewe uniangalia ni wewe ndio hekalu, yani wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa wewe ni hekalu. Yaani tena hekalu ambalo ni lenyewe kabisa sasa. Yaani lenyewe. Tutasoma maandiko wiki inayokuja na tutaangalia kiundani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo taifa la Israeli au ibada zao zilikuwa ni lazima waje mahali hapa pa kufanyia ibada. Kwa na wewe ndani yako tayari ni nyumba kamili ya kufanyia ibada. Lakini kitu cha pili ni kuhani. Kuhani, kuhani, kuhani. Kama kwenye yale matambiko yenu, ile babu yule, sinamkumbuka yule babu. Alikuwa anapeleka kule. Kwa wadogo tu mnapelekwa watoto hamjui, mnapelekwa tu kama mbuzi mnapelekwa. Sasa yule babu alikuwa anapeleka yule. Sasa yule ndio anasimama kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuja kwenye Agano Jipya kuna kuhani na kuna kuhani mkuu.
Mm.
Na kuhani mkuu ni Yesu.
Amina.
Na kuhani ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasoma maandiko wiki inayokuja. Na kitu cha tatu ni sadaka. Sadaka au matoleo. Sadaka au matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa kama umeenda hekaluni hujakutana na huyu na una sadaka, ibada haijakamilika. Umefika hekaluni umekutana na kuhani hauna sadaka, ibada haijakamilika. Na ndio hapo kuna maandiko yanasema usije mikono mitupu wapi?
Nyumbani mwa Bwana.
Ehe. Sasa nyumbani mwa Bwana tunapokuja kuzungumza sisi nyumbani mwa Bwana tutaiangalia namna gani, na sadaka zinazotakiwa kuja nazo nyumbani mwa Bwana ni za namna gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nisikumalizie uhondo, nikuambie kwamba wiki ijayo usikose. Tunaanza sasa kuchimbua hekalu la Agano la Kale na la sasa likoje, kuhani wa Agano la Kale na wa sasa yukoje, sadaka za Agano la Kale na za sasa zikoje. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema hayo niseme Mungu akubariki sana, na wacha tuombe tunapoenda kumaliza au kuhitimisha kipindi na tuingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ambayo umetupatia tukao kujifunza jioni ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa yale ambayo umetufundisha, ukazidi kuyaweka katika namna ya kuweza kueleweka kwa lugha iliyo nyepesi. Katika Kristo Yesu Bwana, kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa na wengineo watakaokuwepo tena kwa wiki inayokuja, Mungu katupatie neema ya kuhudhuria zaidi na zaidi. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.